Basi achaneni naye huyo. Alafu anakuja kusema eti oh, tumeshindwa. Nyie mlikuwa mnasema kwamba miongoni mwa vilabu ambavyo vina ni tajiri Afrika, wakaorozesha mpaka TP Mazembe wakaiacha. Sijui Casablanca wakaiacha. Eti wao wakawa wanasema ni matajiri. Leo hii wanakuja kutumia kamgongo eti sijui nani zaidi. Wewe sema tuchangia bukubuku msajili. Sasa wewe unachanga bukubuku, unamtaka Aziz Ki ushindane na Yanga. I'm a champion, I don't need any disturbance because I'm a champion. What are you saying? Sema baba.
Mbona kama nani zaidi imewapa povu hiyo.
Nani zaidi imetupa povu? Hivi imagine I'm speaking English, just see this. I'm totaling 29,000 ling. Hii ya zamani. Maana kuna wengine wanasema eti kigelegele labda sijui ni shabiki mwanachama labda wa msimu. No, hii ni ya zamani. Yes, Nyambese Mwitambura ndo mimi na hii hapa 29,000. I'm totaling in order kuichangia klabu yangu ili iweze kupata kipato bilioni 1 ndani ya miezi 6. Alafu unakuja na eti kisa wewe umeona umezidiwa na Yanga ndio unakuja na kakivuli kivuli eti oh nani zaidi. Wewe sema tu umeona Ayubu, eti Ayubu umeona aibu kusema eti oh jamani wana Simba changeni basi tufanye usajili. Usajili umeenda kumleta sijui Azizi.
Bana, tumeona Chico Ushindi leo ametupia.
Sio leo tu.
Lakini amekuwa akitajwa sana, huenda angekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wangeachwa. Performance ya Chico Ushindi vipi? Tuendelee kumuona akiendelea kufanya haya ndani ya timu ya Yanga?
Aliyesema kwamba Chico Ushindi anaachwa nani?
Baadhi ya mashabiki kwamba performance hawajaitegemea.
Hakuna, hamna. Yaani huyo shabiki aliyesema hivyo, ndio maana tulisema unapokuwa unakosoa, tulipokuwa tunahitaji kocha ungeleta CV zako ili uweze kusajiliwa kupewa kazi na taasisi ya Young Africans. Chico Ushindi ni mchezaji, tunaelekea katika michezo ya kimataifa, mechi za kimataifa, you know what I'm saying? We go the, yeah. Tunaenda kwenye michezo ya kimataifa. Sasa una Chico Ushindi, mtu anayepiga pasi za mbali, mipira mirefu, anafunga na magoli kama Van Persie Euro 2004, anapiga lile goli kama anapaa hivi. Kama unakumbuka ile mechi iliyoisha tulicheza ikapigwa cross aka alafu tuje bonge la bichwa kama Van Persie kama unamkumbuka.
Wakati ya bonge la bichwa
Alafu leo uje uniambie eti Chico Ushindi namwacha, namwachaje? Cheki anavyo lisasambua boli. Ilikuwa ni jambo la muda tu. Wewe wachezaji wangapi wengine wa mtu unakuta amekaa, huyu Mayele mwenyewe alikuwa amekaa muda gani? Lakini angalia alivyokuja Tanzania. Angalia anachokifanya. Kila kona ti na kutetema.
tetema
Kwa hiyo Chico Ushindi haachwi na akicho Chico Ushindi yupo na tabaki kuwepo. Chico Ushindi, Morrison, Aziz Ki, Mayele na we.
Morrison, usiwaambie, mbona huna koromelo wewe?
Afu unaanzaje?
Sawa, unaiona Yanga kuchukua ubingwa bila kupoteza mchezo wowote?
Kumbe ulikuwa nizani uliuleshia tunaiona Yanga kuchukua ubingwa. Yanga tunabeba ubingwa bila kupoteza mechi yoyote. Kufungwa huwa unajua hii ni iweke tu vizuri. Kufungwa watu wanachukulia kwamba kufungwa labda ni kutokupata pointi, ni kutokupata pointi tatu tu katika mchezo. Yaani kufungwa unaweza ukafungwa goli, lakini issue tunayoisemea hapa ni kupoteza pointi tatu katika mchezo mmoja. Hivyo yani.